Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Hujambo mwanafamilia wa Bill Media na karibu katika YouTube channel yako pendwa inayokuletea matukio mbalimbali yanayojili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia Bill Media ni watu ambao wanakusogezea updates zote zinazotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania zikikujia kiganjani mwako. Kikubwa tu ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuwa mjanja wa kwanza kufikiwa na kila habari itakayopandishwa hewani, kwa sababu Bill Media, all updates come on your hand. Ni muda sasa na ni wiki bado tukiwa ndani ya majonzi mazito ya kuondokewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kuondoka kwake kumekuja kuonyesha wazi kwamba namna gani alikuwa anapendwa, anathaminiwa, ujasiri wake watu namna gani wanauheshimu na kuutambua. Lakini si hilo tu, amejaribu kuonyesha umma na dunia kwa ujumla kwamba siku zote heshima inajengwa nyumbani. Kuondoka kwa watu kunategemeana na namna gani watu wameshtukwa na ondoko lako. Of course, kuondoka kwa Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumeshtua wengi ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini ikumbukwe kwamba huyu alikuwa na maadui wengi nje ya nchi kwa sababu ya uzalendo, nguvu, kuthubutu na msimamo wake kwa kutotaka kuendeshwa wala kupelekeshwa na mtu awaye yeyote. Si hilo tu, lakini pia Mama Samia Suluhu Hassan kwa majonzi mazito na masikitiko makubwa bado ndiye ambaye anategemewa na kutizamwa na Watanzania sasa, maana ndiye alienda kukalia kiti cha usukani cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan, mbali na upweke na majonzi, maana ndiye aliyekuwa anafanya kazi jirani zaidi na hayati Dr. John Pombe Magufuli, anakabiliwa na mitihani mingi iliyoko mbele yake. Mtihani mkubwa ni kuendeleza miradi mingi ambayo Rais John Joseph Pombe Magufuli alishaianzisha na kuisimamia, aliipigia kelele na kuilinda. Hiyo ni safari mojawapo ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anaiendea. Si kazi njema, si kazi ndogo, na wala si kazi ya mzaha. Ni kazi kubwa, inahitaji kujitoa kama alivyojitoa sadaka aliyetangulia. Lakini pia baada tu ya kuapishwa, yeye anategemewa pia kuteua baraza lake la mawaziri, lakini na makamu wa rais. Hii pia ni shughuli ya makazi nyingine ngumu ya pili ambayo iko mbele ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kiukweli, kwa nature Mama Samia Suluhu Hassan ni mama mkimya, mpole, mstaarabu na mwenye hekima ya hali ya juu. Lakini pia ni kiongozi shupavu, asiyeteteleka na mwenye msimamo mkubwa. Sasa katika uteuzi wa nani atakayefanya naye kazi, ni akina nani ataambatana nao, ni nani watakaokuwa na working mentality kama ya yule aliyetangulia, ni nani watakaokuwa na sacrifice heart kama aliyetangulia, ni nani ambao watakubali kujitoa muhanga na kubeba machozi na matarajio makubwa ya Watanzania kwenda nao sambamba. Huu ni mtihani mzito sana ambao unatakiwa kujibiwa na Mama Suluhu Hassan. Kiukweli si kazi ndogo, si kazi rahisi, na ndio maana ndugu zangu wa Tanzania, popote tulipo, kwa imani zetu Tuache tofauti zetu mbali, tuzidi kumwombea ili Mungu amuongoze na aweze kufanya maamuzi sahihi. Lakini pia washauri wake ndio pia watakaotegemea zaidi kutuletea watu walio bora. Kumekuwa na maneno mengi sana mitandaoni, majina mengi sana yakitajwa, wanasiasa wengi wakipendekezwa, lakini mivutano ya chini chini ikiendelea. Yote haya mimi na wewe tunatakiwa kuomba kwa nguvu sana ili taifa letu libaki katika mihimili salama. Na kwa kuwa tuna viongozi sahihi ambao tunajua watatuvusha na kutufikisha katika nchi ambayo alikuwa anaidimandi na kuiwazia mara kwa mara Rais John Pombe Magufuli. Na kinachoaminika ni kwamba wale aliowaacha akiwemo Mama Samia Suluhu Hassan, Kassim Majaliwa na viongozi wengine wengi, tunaamini watatufikisha. Lakini bado Tanzania tuna hazina kubwa. Tuna marais wastaafu wenye busara ambao naamini watamsaidia mama, watamshauri na kumsaidia kumuongoza. Tuna Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4. Lakini bado tuna baba yetu Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili. Bado tuna rais wastaafu Karume kutoka Zanzibar. Tunaamini ni bado ni hazina kubwa, hazina ambayo nchi zingine hawana. Na kwa sababu Tanzania tuna umoja na mshikamano, basi hawa watakuwa na nguvu kubwa. Tunaamini watamshauri vyema na nchi yetu ibaki na amani na maendeleo makubwa. Wale wanaotarajia kutoendelea kwa miundombinu iliyoanzishwa, naamini Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama shupavu huyu, anaenda kuwa prove wrong na kuwaumbua. Lakini pia Watanzania kuna umuhimu wa kuwa watulivu, kuwa wakimya, wapole na wastahimilivu, na kutowapangia viongozi wetu nini cha kufanya ili tupate viongozi walio sahihi. Of course ni kazi kubwa, maana majina pia yanayotajwa wengi ni bora, ikiwemo kina Yusuf Makamba, kina Waziri Mkuu Majaliwa, watu wengi ambao wanatajwa, majina mengi yakitajwa. Lakini pia kuna wazee wengi wenye busara wanaozungumziwa kama kina Mark Mwandosya, kama watu ambao wanaweza wakaishauri nchi yetu na kufikia eneo sahihi. Hivyo tuzidi kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan atuletee makamu wake ambaye atafanya kazi kama yeye alivyoshirikiana na mheshimiwa aliyetangulia. Hivyo nchi yetu itabaki kuwa na amani kama tu viongozi watakaokuja watakuwa sahihi. Ndugu mwana Bill Media, una maoni gani juu ya Tanzania mpya iliyo chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inayoelekea katika Tanzania ya viwanda, kuendeleza miradi mbalimbali aliyoiacha Dr. John Pombe Magufuli? Nyota ya Tanzania inazidi kung'aa na itang'aa kwa kiwango gani? Acha maoni yako hapo chini, lakini usisahau kuacha maombi yako kwa imani yako juu ya Mama Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wetu, anaenda kufanya vitu vikuu viwili vigumu mbele yake: kuendeleza miradi iliyoanzishwa, lakini kutuletea serikali yenye tija na yenye ushirikiano kama ilivyokuwa kwake. Kama hujasubscribe, bonyeza alama ya kusubscribe hapo kisha kengele ili kuwa mwanafamilia wa Bill Media, lakini usisahau kushare na kulike ili tuzidi kwenda sambamba mpaka muda na wakati mwingine tena tutakapokutana kwa updates mbalimbali. Baki ndani ya Bill Media, maana updates zote hukujia kiganjani mwako.